Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika maudhui tuliokuwa nayo ni mengi, na maudhui yenyewe tutapenda kuzungumzia shakhsiyatul muslim. Shakhsiyatul muslim, Muislamu ni mtu namna gani? Ukisikia mtu aitwa Muislamu huwa ni mtu yuko sampuli gani, au ni mtu anakuwa vipi? Muislamu shakhsia yake, namna anafaa kuwa Muislamu na Mola wake, na kuna namna anafaa kuwa Muislamu na mtumi wake, na kunafaa namna ya kuwa Muislamu na nafsi yake, na kuna namna ya kufaa Muislamu na wazazi wake, Muislamu na mke wake, Muislamu na watoto wake, Muislamu na jamaa zake, Muislamu na jirani zake, Muislamu na marafiki zake, Muislamu na mujtama na watu wengine wote ambao kwamba si Waislamu, afaa kuwa vipi Muislamu? Mada hii ni ya kwanza katika shakhsiyatul muslim, Muislamu kuwa na Mola wake, almuslimu maa rabbihi. Muislamu namna gani ataka awe na Mola wake? Ataka awe Muislamu na Mola wake saa zote, ajue ulimwengu mzima, ziliomo ndani ya ulimwengu mzima, mbingu na ardhi, ziliomo ndani ya mbingu, ziliomo ndani ya ardhi ni vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vitu hivi ameumbiwa yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajaumbiwa na mtu mwingine, hakuumbiwa kiumbe kingine isipokuwa ameumbiwa yeye Muislamu. Na Muislamu kuumbiwa na Mwenyezi Mungu viumbe vote, na ajijue kwa yeye mwenyewe pia ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Na kule kuumbwa kwake Mwenyezi Mungu amemuumba kwa malengo. Ana malengo juu ya Muislamu kama yule alioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika malengo alioumbiwa Muislamu na Mwenyezi Mungu ni kutekeleza ibada, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na ibada si kuswali peke yake na kufunga na kuhiji na kusoma Qur'ani. Muislamu kila analolifanya ni ibada. Akilala ni ibada, akiamka ni ibada, akizungumza ni ibada. Ataka saa zote Muislamu amtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataka saa zote Muislamu amfikiria Mungu na kumkumbuka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataka saa zote Muislamu nalompata lolote, ikiwa ni zuri, ikiwa ni baya, amtegemea Mungu na aridhia kwa kadha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataka awe Muislamu yeye ni mtegemea Mungu na mambo yake yote amwachia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na saa zote akitaka msaada anataka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Akiomba amuomba Mwenyezi Mungu, akitaja amtaja Mungu, akiona amuona Mungu. Ataka awe yeye Mungu yuko na yeye saa zote, ajipambe tabia za Mungu. Tukisema ajipambe na tabia za Mungu, Mungu mfano ni Rahman, na yeye afaa kuwa ni Rahim. Mungu ni Karim, na yeye afaa kuwa ni Dhul Karam, mwenye ukarimu. Mungu ni Muhsin, na yeye atakaye ni Muhsin, na nyinginezo sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu ni ule anafuata mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mungu amemwambia fanya hili, afanya bila kusita, hata kama roho yake haitaki. Mungu amemwambia achana na hili, ataachana nalo hata kama roho yake haitaki. Lakini madamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo alomwamrisha, basi yeye hana namna ila ni kusalim amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu ni ule anayejua masulia yake. Mungu amempa masulia, ana jukumu lake anafaa kutekeleza katika kila siku, baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baina yake yeye na nafsi yake, baina yake yeye na waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awe ni mwenye kutekeleza majukumu aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, amepewa jukumu la swala, alitekeleze swala za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wataka saa zote katika ridha, uridhie kwa Mwenyezi Mungu alichomkadiria, ikiwa jambo la kheri, ikiwa jambo la shari, uwe wewe mwenye kuridhia.
Ikiwa ni neema ushukuru, ikiwa ni msiba usubiri. Kama matatizo yaliyotokea leo kiulimwengu haya ya corona, ni Waislamu lazima aridhike kwa Mwenyezi Mungu, ni lazima asubiri, lazima amtegemee Mungu. Alioleta ugonjwa ni Mungu, na ajue mwenye kuondoa ugonjwa ni Mungu. Na umeonekana madaktari wenyewe wapata tabu kwa sababu alioleta Bwana Mungu, lakini Mungu kuondoa kwake hii ni kun fayakun. Watu waweza kalala wakiamka corona ulimwengu mzima imeondoka, lakini wamtegemee Mungu na muachie Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu afaa kurudi kwa Mwenyezi Mungu, akiteleza, akikosea, akipitwa na upepo wa kishetani, akumbuke kwa kuwa mimi ni Muislamu na sifai kumkosea Bwana Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafaa kuwa mimi ni mwenye kurudi nyuma na kuomba tauba na istighfar na kurudi katika msimamo kwa yale makosa yangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuongeza wema ili nifinike lile kosa nilomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo moyo wa Muislamu ni alqalbu sadiq, ni alqalbu almuslim. Maana moyo wa Muislamu ni moyo wenye kusalimisha. Ndio maana Muislamu ni kukubali kile ulichopangiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio Uislamu. Uislamu ni kutekeleza zile faraidhi za Mwenyezi Mungu. Muislamu ni kutekeleza zile sunan za Mwenyezi Mungu. Muislamu ni mwenye kwenda misikitini kuswali kwa jamaa na kufuata kutoa zaka na kuhiji na kufunga namna itakikanavyo, na kwa yeye saa zote ni mwenye kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua fadhila za Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mungu amemkirimu, Mungu amemtukuza, Mungu amemtambua, Mungu amemweka mbele, Mungu yampenda, Mungu yamhurumia, Mungu yamsikitia. Mungu ndiyo anaruhuma zaidi kuliko yeye anavyojiruhumia yeye. Mungu ndio mategemeo yake hapa duniani, Mungu ndio mategemeo yake akhira, Mungu ndio mategemeo yake mtana, Mungu ndio mategemeo yake usiku, Mungu ni mtegemeo wake wakati wa raha, Mungu ndio mategemeo wake wakati wa shida, Mungu ndio mategemeo wake wakati wa uzima, Mungu ndio mategemeo wake wakati wa ugonjwa, kwa kuwa yeye ni mtu arrajulu rabbani. Yeye jambo lote ni la Mungu, kila kitu aseme ni apendalo Mungu, atakalo Mungu, ni kuomba Mungu, ni kumtegemea Mungu, ni kurudi kwa Mungu, kwa sababu Muislamu ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo anaenda kwa mapeleko anaopelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie Uislamu wetu uwe ni Uislamu thabiti juu ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, asitukose mahali alipotuamrisha, asituone mahali alipotukataza. Ndio hapo utakuwa wewe umekuwa ni Muislamu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awe Mungu radhi na sisi duniani, awe na radhi na sisi siku ya kuondoka duniani, na tukifika akhira tupate radhi zake zimetuandama na zimetukamata. Na radhi hii ni huwezi kuipata akhira mpaka uanze kuipata hapa duniani. Ukimridhisha Mungu hapa duniani, na yeye atakuwa na radhi na wewe siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.